Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Biraisa Abdallah Musa, ni mratibu wa mambo ya kijamii ya AfyaMaisha hapa Zanzibar. Tupo katika mtaa wa Karakana ambapo tumekuja kumuona mama yetu huyu mgonjwa ambaye amepata maradhi ya baridi wiki 2 zilizopita.
Wengi wetu tunaelewa na kufahamu ugumu na uzito wa maradhi haya ambapo mkono wake na mguu wake umepooza. Kwa hivyo mama huyu yupo katika madhila na mateso makubwa hivi sasa, kwani ni mjane ambaye amefiliwa na mumewe mwaka mmoja uliopita. Kama tunavyofahamu, familia zetu nyingi sana, anapoondoka baba ambaye ndio kichwa cha familia, familia nyingi sana zinakuwa katika hali ngumu, ukizingatia kwamba hata hapo awali uwepo wa marehemu bado alikuwa katika maisha magumu, lakini sasa ugumu ule umeongezeka maradufu zaidi baada ya mzazi huyu kuondoka, yani kutangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu tunamwomba amlaze mahala pema huko alipo. Hivyo tumekuja hapa kuwaomba wahisani ambao wataguswa kwa namna moja ama nyingine na kuona familia hii ambayo ina watoto, ina wajukuu na wengi wao au wote hawana kazi, wapo nyumbani, walikuwa wanategemea uwepo na nguvu ya mama yao ambayo sasa nayo imeingia katika mitihani. Tunaiomba sana jamii yetu ishirikiane nasi AfyaMaisha. AfyaMaisha ipo katika kwa ajili ya kusaidia jamii kwa kupitia nguvu za wananchi na wanajamii, kwa kila ambaye ataguswa ndani ya moyo wake. Tuchukulie kwamba jambo hili limenigusa mimi mwenyewe, limekugusa wewe ndugu yangu. Maradhi haya yana uzito wake. Kwa hivyo tunawaomba kwamba tushirikiane katika kumtibu mama yetu. Mama yetu huyu ambaye amelala hapa kitandani katika mazingira ambayo sio salama, mazingira ambayo sio mazuri, hawakupenda, ni kutokana na hali yao ngumu ya kimaisha. Anahitajika apatiwe kitanda, lakini kwa haraka sana apatiwe vipimo. Anahitajika afanyiwe CT scan na apatiwe vipimo vingine ambavyo vina gharama, lakini pia apatiwe dawa kulingana na maradhi yake. Yanahitajika matibabu ya haraka. Sote tunafahamu maradhi ya baridi kadiri inavyokaa ndivyo viungo vinapokacha na inakuwa havitibiki tena. Kwa hivyo tumekuja hapa baada ya kupata hii taarifa ya mgonjwa wetu huyu, tukaona ni vyema tuje tumfariji na tuiombe jamii ishirikiane nasi kuweza kuhakikisha tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa kushirikiana nguvu zetu kwa pamoja, iwe ni sababu ya mama yetu huyu kurudi katika hali yake na kuendelea na majukumu yake ya kuilea na kuisaidia familia yake. Kwa hivyo tunaiomba jamii kwa kila atakayeguswa, mama yetu anahitaji matibabu ya haraka, lakini anahitaji kitanda, anahitaji dawa, anahitaji na vitu vingine kama hali tunavyoiona, kuweza kumsaidia mama yetu na familia hii ambayo ni familia ya mjane. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki na moyo wa huruma kuweza kumsaidia mama yetu kwa yoyote, kwa chochote. Basi tunaomba muwasiliane na AfyaMaisha Organization kupitia nambari ya simu ambazo zinaonekana hapo. Asante sana, nashukuru.